Kwa mujibu wa Shaffih Dauda ameandika confirmed, niko hapa kuwatoa hofu na kuhakikishia kwa mechi Jumatano ipo Juni 25 mwaka 2025, mechi ipo Yanga versus Simba saa 11 kick off Benjamin Mkapa, kombe litakuwa uwanjani. Simba anahitaji ushindi kulibeba, Yanga wanahitaji sare ama draw kulibeba. Dingala Wozia amemaliza hivyo. Lakini pili, Ansbert Raphael na yeye nimeona ameandika kitu katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii akisema jioni timu zote aliandika jana zimefanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo. Yanga leo amefanya mazoezi ya mwisho pale Benjamin Mkapa na Simba amefanya mazoezi ya mwisho pale Bunju Mo Arena. Anasema muda huu Simba wamekwenda bodi ya ligi kuchukua tiketi zao za VVIP na VIP kwa ajili ya watu wageni wao muhimu. Ni wazi Simba watacheza mechi kama ilivyo utaratibu, timu mgeni na mwenyeji huwa wanapewa tiketi za VVIP. Tayari Simba wameshachukua mzigo wao, kesho lazima kipigwe. Haya yalikuwa ni maneno ya Ansbert Raphael. Lakini kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Felix ambaye yeye amekuwa ni mbobezi kwenye eneo la kutoa tetesi na vitu kama hivyo. Aliandika jana, muda huu saa 1 kikosi cha Yanga kipo Benjamin kwenye maandalizi dhidi ya Simba kesho. Simba hawajafanya mazoezi ya mwisho ndani ya uwanja huo kwa kikanuni ikiwa ni saa 11, lakini anasema Kariakoo Derby iko pale pale. Huyo ni Felix ambaye amezungumza hivyo. So nimejaribu kupita kwenye baadhi ya ndugu zangu wengi sana na baadhi ya mitandao ya kijamii, kila mmoja ambaye anahusika kwenye masuala ya kisoka kwa namna moja ama nyingine, nimeona amethibitisha uwepo wa dabi ya Kariakoo, ijapokuwa Simba na Yanga Simba wao hawajathibitisha kama mechi itapigwa, na Young Africans wao kwenye ukurasa wao wa Instagram tayari wameshathibitisha. Lakini ninachokijua mechi na mimi ninaamini itakuwepo kwa sababu sioni sababu ya mechi kutopigwa. Niko hapa kukupa prediction ya vikosi vyote vitakavyoanza katika mchezo wa leo, nikikitazama kikosi cha Young Africans, lakini pili nikikitazama kikosi cha Simba Sports Club. Na nilishakupatia takwimu zao hawa jamaa, wapi walikopita, wamefanya nini, yote haya nimekufahamisha katika episode iliyopita. This time around ni wakati wa kuangalia kwenye eneo la prediction, nani ambaye anaweza akapewa nafasi ya kuanza na nani ambaye hatopewa nafasi ya kuanza. Tukianza na kikosi cha Simba Sports Club, ninaamini Moussa Pinpin Camara anaenda kuanza kwenye eneo la ukabaji, I mean la goalkeeper, kwa sababu ni moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa na performance nzuri. Unazungumzia clean sheet zaidi ya 19 alizonazo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Amekuwa na mwendelezo mzuri japokuwa ana makosa hapa na pale. Moja kati ya kitu ambacho Simba lazima atengeneze mkakati wa kumdhibiti huyu jamaa ni kutomruhusu yeye awe anapigwa back pass nyingi na kuanzisha mpira hapa chini, kwa sababu sometimes footwork yake inamwangusha. Lakini pili, lazima ajifunze kutocheza na majukwaa, kwa sababu by the time akicheza na majukwaa kwa kiasi kikubwa ndivyo ambavyo atakavyotengeneza mazingira ya kujiweka kwenye mazingira magumu na atajipata anapoteza mpira, na Young Africans wako vizuri kwenye pressing, wanaweza wakajikuta wamepata nafasi ya kuscore. Pembeni ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Hawa ni watu ambao kimsingi huwezi kuwakwepa kwa sababu wamekuwa na performance nzuri na hawa wawili wote wana experience kubwa sana. Lakini kama moja kati ya kazi ambazo lazima leo wajihadhari ni kutopanda mara kwa mara, kwa sababu Chama pamoja na Clement Mzize kama ndo watakaoanza wanakuwa more aggressive, wanapenda sana kushambulia. So lazima hawa jamaa kama wanapanda waishie mstari wa katikati ili wasije wakaacha mianya hawa jamaa kuipeleka timu mbele. Center backs hapa kidogo natamani kumuona Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza. Kwa nini? Kwa sababu wote hawa ni watu wa kazi, wako vizuri physical, hawana makosa mengi, lakini ni watu ambao ni mavacuum, hawapendi kurudisha mipira nyuma nyuma, hawapigi back passes za kitotototo. So natamani kuwaona mimi hao ndo wakicheza Chamou Karaboue, kwa sababu ni watu ambao hawaongei sana, lakini wanajua kuwa na vitendo imara na wanafanya kazi ambayo ni nzuri sana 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 sana.
Eneo la katikati ninatarajia kumuona Yusuf Kagoma kama destroyer. Ni ngumu sana kumkwepa katika mechi kama hii, na naamini mwalimu ataenda kumpa kazi maalum ya kuhakikisha kwamba anakata umeme kati ya Young Africans kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu hapo ndipo ambapo nguvu ya Young Africans ilipo. Lakini atasaidiwa na Fabrice Luamba Ngoma ambaye kazi yake itakuwa ni kusambaza mipira, na natamani huyu atumike kwenye build up, timu ikianza mashambulizi yeye ashuke chini, kwa maana kuichukua timu chini na kuipandisha juu, kwa sababu ni mzuri sana kwenye mapasi. Lakini kwa system ambayo Young Africans wataingia nayo, ninaamini kwamba Simba Sports Club anahitaji mtu ambaye anaweza kupiga sideway passes kwa umakini zaidi na kwa utimilifu, na naamini Fabrice Luamba Ngoma kwenye hilo eneo anaweza akafanya kazi vizuri na hapana tabu katika hilo. Lakini moja kati ya maeneo mengine ya kimkakati ambayo lazima nimuone mtu ni Jean Charles Ahoua ambaye lazima ataenda kucheza kama nambari 10 katika mchezo wa leo. Atapewa free kama ambavyo ilivyokuwa kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch pamoja na Berkane. Juu yao natarajia kumuona Elie Mpanzu, natarajia kumuona Kibu Denis Prosper ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri pamoja na Steve Desa Mukwala. Kwa nini Mukwala? Kwa sababu anaweza kufanya pressing kule kule juu, na kikosi hiki naamini cha Simba kitakuwa na balance kubwa sana na uwezekano wa wao kupata matokeo utakuwa ni mkubwa sana. Kwa Young Africans ni Diala ambaye natarajia atakuwepo hapo kwa misimu kadhaa, ametengeneza jina lake kubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Ila kuzingatia ni kwamba mchezaji huyu asipende kutoka sana kwenye lango lake, kwa sababu akitoka watapata sehemu ya kumkadiria na anaweza kujikuta amekaa katika mazingira magumu. Pembeni natarajia kumuona Shadrack Boka Mede Mede pamoja na Israel Patrick Mwenda. Mwenda amekuwa na mwendelezo mzuri sana defensively na offensively. Shadrack Boka offensively amekuwa mzuri sana, lakini naamini defensively mwalimu ataenda kutengeneza mkakati wa kuwa anamsaidia, na hapa natarajia kumuona mtu kama Aucho akisaidia kwenye hilo eneo. Eneo la katikati ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job kama center backs. Hawa hawana utofauti, lakini ni vile tu kuongeza umakini kwa sababu wamekuwa kifungwa mabao mengine ambayo yanatokana na wao kutokuwa makini. Eneo la katikati halitokuwa na mabadiliko sana, ni Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas, double pivot ambayo imekuwa bora, na hapo ndipo ambapo iko roho ya Young Africans kwenye build up na vitu kama hivyo. Juu yao natarajia kumuona Pacome Zouzoua ambaye atacheza kama nambari 10, wakati pembeni ni Clement Mzize, I mean pembeni atakuwa ni Maxim pia na Clement na Chama Clatous, na Maxim pia kazi yake itakuwa ni kuhakikisha kwamba anaweka balance kwenye timu. Lakini mwisho kabisa ni Clement Mzize ambaye ni mtu hatari zaidi ambaye Simba Sports Club lazima watengeneze mkakati wa kumkabili mapema. Nje ya hapo wanaweza wakajikuta wanaingia kwenye dhahama kubwa sana. Mimi sijui wewe kwako unasemaje katika hili. Ukiniambia kikosi hiki kimekaaje, utakuwa umefanya kazi nzuri sana. Niandikie kwenye comment hivi sasa na mimi nitaweza kuipitia. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umekaa katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya kazi ambayo hakika itakuwa inapendeza sana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asante, bye bye.